Yule alikuwa anaitwa Wamalwa kijana hakufika mahali angefaa kufika. Mungu amejalia nyinyi, kijana mwingine amechipuka kwa jina Moses Masika Wetangula. It is in honor for him, for you to protect him. Si kwa mapenzi ya kuambiwa vile na mnaambiwa story mingi. Yule mtu alikuwa askari natembea, anakuja hapa Bungoma na tear gas ile aliipa akiwa huko, anarusha tear gas, anasema alipigwa Bungoma. Wewe unakuja kukejeli namba 3 ya jamii. William Ruto, Moi alipinga yeye akitakia mtoto wake. Wetangula ameshika kutoka chini, anaendesha taifa vizuri. Ukienda bunge ya leo iko na sifa because ya huyu muungwana. You cannot be at home. Mnamuona tu hivi anatusiwa, alafu mna expect mtakalia kiti. Hata angalieni ule Uhuru Kenyatta, ule alikuwa ameenda anatafuta nini kwa siasa ya Kenya? What is he looking? Anazunguka na hii wafanye biashara kina Eugene. Ujui kama Eugene anaenda ama anarudi. Mguu inapigana kutokea asubuhi mpaka jioni. And I'm telling you, Wetangula atakalia kiti ya ufalme ya Kenya mkianza na support ya nyumbani. Huyu mwingine anaitwa huyu mbunge huyu wa hapa. Surely sasa, yani wewe ni mbunge, huyu ni speaker, anakaa na rais. Rais akiwa nje vile ako Uganda saa hii, alafu Kindiki aende Ethiopia. Nani anachunga Kenya? Nani anachunga Kenya? Mimi nataka nione vidole huko. Nani anachunga Kenya? Hamuwezi kukuja. You need to know that a leader anakuwa protected from village.